Ndoa yako wewe lini?
Aha, wachezaji kuhusu kuoa.
Eh.
Yes, ni jambo zuri. Wachezaji wetu ametumia neno commitment manager hapa kwamba wakipata tu mahusiano, wakishaelewana wanaoana. Ni jambo zuri kwao na niwatie moyo sasa kina dada wengine, hakuna haja ya kwenda kusumbuka sasa hivi madhabahuni huko, mpige magoti, mpige makelele. Kama unataka ndoa njoo Yanga, kama unataka UTI nenda sehemu nyingine.
Kwa mfano wapi?
Na kwa upande wako?
Yaani kwenye mpira kama kuna mdada anataka ndoa ya haraka, hakuna kuchezeana, hakuna kucheleweshana muda, njoo tu Yanga Afrika.
Mm.
Msemaji nipo, meneja yupo, wachezaji wapo.
Mm.
Yaani huku sasa hajapatikana mtu ambaye anataka ndoa
Msemaji kila siku unarusha tarehe. Kwani ile ya mwezi wa 7 vipi?
ile. Kuna mambo yameingiliana katikati, mipango ya Mwenyezi Mungu nayo imekuwa mingi, kwa hiyo tumeisogeza mbele.
Mm.
Ehe, yule binti ameumwa kwa hawezi kufunga ndoa mwezi wa 7.
Tunamuuguza tu.
Sasa siwezi kumuuguza akiwa kwenye shela, abidi apone kwanza.
Atakaa sawa.
11 uchaguzi.
Mwezi wa 11 uchaguzi, kwa hiyo tuendelee na uchaguzi. Hebu niletee maswali ya timu, masuala ya ndoa haya.
To focus na
Masuala ya ndoa haya.
sawa, Ali tuzungumze sasa kwa upande wa timu.
Kuoa.
Eh?
Unalia?
Kuoa sio mchezo.
Basi kaka, inatosha.
Sawa, utapata tu.
Nikumbusha mbali. Kuoa.
Utapata.
Unajua kwa nini inaitwa ndoano?
Ehe.
Ilianza ndoa ikaja ndoano.
Tuambie.
Tazungumza siku nyingine. Unasemaje?
Tuambie kwanza namna ambavyo mmejiandaa kukabiliana na Pamba Jiji.
Bwana, tunafahamu Pamba ni timu ambayo imejiimarisha vizuri hasa kwenye dirisha dogo. Tumefuatilia michezo yao ambao wamecheza, ikiwa mchezo wa mwisho dhidi ya Singida Black Stars wakiwa ugenini. Moja ya performance bora kabisa. Unajua unavyokwenda liti afu kufunga goli mbili si jambo jepesi. Ziko timu kubwa zimekwenda pale hazikuweza kufunga goli mbili. Kwa hiyo mechi tunaamini kabisa itakuwa ngumu kwa sababu ya ubora ambao Pamba wako nao. Wameongeza ubora kwenye kikosi chao na wana mwalimu mzoefu kwenye benchi lao la ufundi. Kwa hiyo hatutegemei kwamba tutapata mechi nyepesi, na kimsingi ligi msimu huu hasa hasa huu mzunguko wa pili hakuna mechi nyepesi. Kila mechi ni ngumu, na ndio nyakati ambazo timu kubwa kama Yanga tutakuwa tujivunie sasa aina wachezaji ambao tuko nao, waende kwenye pitch wapambane, watafutie matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa quality ya technical bench yetu, quality ya wachezaji wetu, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri inshallah.
Kwa aina ya matokeo ambayo mmekuwa mkiyapata back to back, pengine inawapa hali ya kujiamini kwenda kifua mbele mbele ya Pamba Jiji.
Hapana, hata Singida walienda hivyo hivyo kifua mbele wakiwa kwao, lakini mwisho wa siku wakaambulia pointi moja. Sisi tumeangalia Pamba wanavyocheza, wana timu nzuri kweli kweli, kuanzia kwenye eneo lao la ulinzi, wana goalkeeper ambaye amechukua tuzo man of the match nafikiri zaidi ya mbili kifuatilia. Kwa maana yake ni goalkeeper mzuri ambaye yupo active, wana ukuta mzuri ambao unaweza kuhimili pressure, kucheza dhidi ya wale kina Soa wale dakika 90 na mkaweza kumanage timu haijafungwa goli nyingi, wakafungwa mbili na nyinyi mkafunga mbili, ni inaonyesha timu yenye balance nzuri. Midfielder yao pia iko vizuri, strikers wao wako vizuri. Kwa hiyo tunaamini sisi tutapata mechi yenye ushindani, mechi nzuri ambayo quality yetu inaweza kutusaidia kushinda hiyo mechi. Sisi tunajivunia sana players ambao tuko nao. Hawa wachezaji unaona hapa ni wachezaji ambao tunaamini kabisa wana uwezo wa kupambana dhidi ya timu yoyote. Wakipambana tu dhidi ya timu yoyote kwenye ligi yetu wanapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunajivunia wao na tunaendelea kuwahamasisha wao, kuwatia moyo waje tena hapa CCM Kirumba, waipambanie Yanga tupate matokeo mazuri, tu Dar es Salaam na pointi 3 inshallah.
Lakini hatujamuona Mzize, hatujamuona Stephane Aziz Ki. Pengine nini ambacho kinaendelea? Nini tena?
Yes, hapa hayupo Stephane Aziz Ki, hayupo Clement Mzize, hayupo pia Shomari Kibwana, hayupo pia Jonas Mkude kwenye timu ambayo unafanya mazoezi hapa. Wachezaji hawa wamepata tatizo kidogo lakini tunaamini kesho inshallah, kwa mujibu wa taarifa ambazo meneja amenipatia, watakuwa na sisi na watashiriki pia kwenye mazoezi ya mwisho siku ya kesho.
Mm.
Shida kidogo ya kiufundi ipo hapo ndani.
Mm.
Unajua hichi ni kipindi cha nenda kwa tahadhari.
Naelewa.
Kuna sisi mipango tunaipanga kwenye akili kubwa.
Mm.
Kuna technical problem kidogo ambayo tunaisolve kesho inshallah.
Mm.
Mkija hapa kwenye training Tawaona hapa wachezaji wanne ambao nimekutajia.
Tumeona Pamba Jiji na mwendelezo mzuri, imemfunga Azam goli 1, imemfunga Coastal Union goli 2 na imetoka Fountain Gate. Vipi kwa upande wa nyie Young African, pressure ikoje? Mkono wa nyani utaendelea nikimaanisha magoli 5 yale na kuendelea kama tulivyowazoea Young African au vipi?
Kwanza goli nyingi huwaga sio mpango wetu. Goli nyingi huwa inatokea tu kutokana na mechi inapokwenda na mpinzani akiwa hajakaa vizuri, basi tutapata nafasi ya kufunga magoli mengi. Sisi sasa hivi tunachokiwaza ni pointi tatu. Tupate pointi tatu kwa goli 1 bila 2-1, tutashukuru Mwenyezi Mungu. Pamba tumeangalia pia hata mechi yao na Azam waliocheza hapa, sio timu ambayo inakuja kukaa nyuma tu, hapana. Timu ambayo inaweza kushindana, inaweza kupishana na ikatafuta matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni mechi nzuri, na sisi kama Yanga tunajiandaa kwenye huo uzuri ambao Pamba wako nao, na wao wakaoni pia uzuri wetu Yanga, mechi iweze kupendeza inshallah.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga African wategemee nini siku ya tarehe 28?
Siku ya tarehe 28, cha kwanza ambacho wanayanga wanatakiwa kukifanya kabla ya kutegemea chochote ni wao wahakikishe wanaiombea dua timu yao, na wanakuja kwa ambao wako Mwanza na mikoa jirani, wanakuja kwa wingi hapa CCM Kirumba. So far Mwanza na Kigoma ndio mikoa ambayo inashindana. Bukoba yes, lakini tumeona Mwanza na Kigoma ndio mikoa ambayo inashindana kwa mwamko mkubwa. Mbeya palikuwepo mwamko mkubwa pia, lakini katikati hapa hatujakwenda muda mrefu pale, hatujaona hali ilivyo, lakini tumejiridhisha kwamba Kigoma na Mwanza wa kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na mwitikio mkubwa sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba mashabiki wote wa Yanga kanda ya Ziwa, huu uwanja ni mdogo sana kwa Yanga Afrika, tuje tujae. Ishu za mapato sijui na nini, acha Pamba wachukue, waendelee kujipambania na hali yao, sisi tupambanie pointi tatu, tuendelee kubakia juu pale kwenye kilele cha msimamo wa ligi.
Ali, sare ya mtani wako Simba dhidi ya Azam, kuna namna imekufurahisha kwenye zile hesabu za kutoa ubingwa wa ligi kuu?
Hakuna, haijanifurahisha chochote kwa sababu mimi hesabu zangu ilikuwa ni kushinda mechi zote, ikiwemo na hao wawili ambao umewataja. Hao mimi na mechi nao, na plani zangu mimi kama Yanga ni kushinda mechi zote na wao wakiwemo. Kwa hiyo wao wapate sare, wafanyaje, wajue sisi mipango yetu ya kuchukua ubingwa itaanzia kwao kwa kuwafunga wao wote wawili.
Tarehe 8.
Yaani tarehe 8 huyu atakayekuja tutamfunga inshallah, atakayekuja tena mbele tutamfunga mpaka atakapomfikia Azam. Hiyo ndio mipango ya kushinda mechi zake zote. Hatufocus saizi hapa na mechi za wapinzani. Wao wameshasikika wakisema kwamba na wanajivunia kabisa hadharani kwamba wanacheza mechi zetu. Sisi kama Yanga hatuna huo ulimbukeni. Sisi Yanga tunacheza mechi zetu wenyewe kwa sababu ndiyo njia mafanikio iko hapo. Ukiwekeza nguvu za ulimbukeni kama hivyo, leo ucheze mechi zako, kesho kacheze mechi za Azam, kesho kacheze mechi za sio za Yanga, kesho kacheze mechi sio za Prison, mwisho wa siku unapoteza focus. Ndio kama hivyo unacheza mechi, kocha anakuwa mshangiliaji, anasahau kufanya sabu, watu wanafungwa kwa sababu focus ya timu haipo kwenye timu yao. Focus ipo kwenye kurukaruka, tuangalie Yanga anafanyaje, waje watie mkono mechi zetu. Kwa hiyo hiyo kujipunguzia focus kumeshaanza kuonyesha madhara kwao, ila sisi kama Yanga Afrika tunacheza mechi zetu kwa sababu kimahesabu tukishinda mechi zote za Yanga tumekuwa mabingwa. Sasa why to focus na watu wengine? Sisi tuna focus na mechi zetu, tushinde, tuwe machampioni inshallah.
Wakati huo nao wanacheza pia Ali.
Wao wametangaza wanacheza mechi zetu sisi Yanga, na sisi Yanga tunafahamu kila mechi ambayo tunacheza sasa hivi tuna wapinzani kama watatu wanne ambao wanakuja kutia nguvu Yanga ipoteze hiyo mechi, na sisi hatuwazi huko na wala sio michezo yetu hiyo. Michezo yetu Yanga ni kujiandaa timu icheze vizuri kwenye mechi yake husika, tupate matokeo mazuri. Haya mambo ya kucheza mechi za watu wengine, huu ni ulimbukeni ambao Yanga hatuko nao. Kwanza ni uzamani, alafu la pili unakunyima focus ya 100%. Wewe imagine kama sasa hivi walivyojitangaza wanacheza mechi za Yanga, wana mechi Arusha na Coast.
Na Coast.
Kwa maana yake wataacha kujiandaa na mechi ya Coast, waanze kujiandaa na mechi ya Yanga kwanza. Muda Yanga ikishashinda mtu goli goli nyingi hapo, wanavurugwa, wanasahau kuandaa mechi yao, ndio yanatokea kutokea. Kwa hiyo mimi niwaambie watani wetu wasirukeruke sana, kwa sababu ligi hii bado michezo mingi iko mbele, michezo zaidi ya 10 inachezwa hapa. Tuendelee taratibu. Sisi Yanga focus yetu ni kucheza mechi zetu na tutapambana tupate matokeo mazuri basi.
Kuna swali nimezisikia Bwana Ali kabla hujaondoka. Nimesikia mmeanza kufanya mazungumzo na Gibril Sillah, mchezaji wa Azam.
Ndio nani huyo? Azam? Hapana, hapana, hapana. Hakuna ukweli wowote. Yanga Afrika kwanza hatujaanza mipango yoyote ya usajili wa msimu ujao.
Tulichokianza ni maboresho ya timu yetu. Wachezaji ambao mikataba yao inamalizika, tumeshafungua mazungumzo nao na wako hapa kwa 90% wamesha extend mikataba yao ya kuendelea kubakia kwenye klabu yetu. Alafu mwisho wa msimu tutapokea ripoti ya benchi la ufundi, maeneo gani tuongezee nguvu. Baada ya hapo tutaangalia aina ya wachezaji ambao wako sokoni. Kwa hiyo sio kweli kwamba tumefungua mazungumzo na Gibril Sillah.
Na hilo wazo halipo, huo mpango haupo.
Sasa hilo wazo ni la benchi la ufundi.
Okay, mpango haupo.
Mpango huo unatoka kwenye ripoti ya benchi la ufundi. Kama wanamtaka Gibril Sillah, mimi kama mimi, maana sasa hiyo ni mimi kama mimi, sio mpango sawa.
Tena usiseme kiongozi.
Mimi kama mimi ukiniuliza nataka kusajili mtu Azam, nitakwambia ndio.
Ambaye ni nani?
Mimi ukiniuliza Yanga mna mpango wa kusajili mchezaji Azam, mimi kama msemaji sasa ninavyoona nitasema ndio, lakini sasa benchi la ufundi itaangalia.
Ipo haja.
Mimi sinaona pia, kwa sababu kama unakuwa na mtu anaweza kupiga pasi mita 30 na hiyo pasi ikamkuta Jonathan Ikangalombo, ikamkuta Clement Mzize, mtu akaanguka chini, kwa nini tuseme ndio?
Na ni miongoni mwa mchezaji ambaye amewahi kuja kucheza kwenu.
Mimi kama Ali Shabani Kamwe, ukiachilia mbali ripoti ya benchi la ufundi, ukiniuliza kuna mchezaji unatamani atoke Azam aje Yanga, tasema ndio.
Huyo mchezaji
Ambaye ni yupi Ali? Unatuficha sana.
Long passes.
Faisal.
Sasa kaangalieni pasi ndefu. Pasi ndefu.
Yamechip.
Pasi ndefu. Mtu alomba yule.
Eh?
Kaangalia huku, kapiga kule. Yule beki alijua kama anatoka nje hivi, kumbe tayari Mzidane kapita huko.
Eh? Ilikufurahisha ile?
Azam bana wana mpango watu. Wewe mbaya ile. Dakika 89 unapiga pasi, mtu anakimbia vile namna hii rafiki yangu, alafu hata umhurumii mwenzako. Bana Azam kweli, mimi kama mimi msemaji naona kuna mtu anatufaa pale. Kama benchi la ufundi likimleta kwenye ripoti zake, na mimi nitatoa maoni yangu kwa kiongozi bana, tumchukue huyo.
Alafu sio mbaya kurudi nyumbani.
Sio mbaya, sio mbaya kabisa. Sio mbaya kabisa.
Sio mbaya. Mlango ukiwepo wazi na anaingia.
Ikangalombo ni bomu tunaloliandaa. Muda wake wa kulipuka hauko mbali, ndugu yangu. Ikangalombo kawaambie ni bomu ambayo tumeliandaa na muda wa kulipuka umeshakaribia. Sio muda mrefu.
Kwa maana sio leo, ila ipo siku.
Yaani muda wa kulipuka ili bomu la Ikangalombo umeshakaribia. Akianza kuonekana muda mrefu hapa watu wangehangaika sana. Sasa kama alipuke pap wakutane naye.
Msemaji we kuanzia dabi anacheza.
Jonathan Ikangalombo huyu hapa.
Msemaji.
Kuna MVP hapo.